Amana ya pili ni amana bainaka wa baina nafsik, wewe mwenyewe kwa mwenyewe. Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuumba kwa umbile ambalo kwamba ni zuri, umbile ambalo kwamba limekamilika, na akakuweka katika hali ambayo kwamba ameiswifu, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimin. Mwenyezi Mungu amekuweka ukiwa katika hali ambayo imekamilika. Je, wewe mwanadamu, kati yako wewe na nafsi yako, amana ambayo kwamba watakiwa uichunge, je, waichunga inavyotakikaniwa? Tuchukue mfano leo, pana baadhi yetu ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewaumba akawapa akili ambazo kwamba ni mzuri, akili ambayo kwamba yumayiz baina ma huwa hasan wa qabih, akili inayokuelekeza hiki ni kizuri na hiki ni kibaya. Lakini kwa kuwa wewe si mwaminifu kati yako na nafsi yako wewe mwenyewe, huenda kuichukua akili yako ukaitia vitu ambavyo kwamba havialakiani na akili, ukidai kwamba nikifanya hivi ndio akili yangu yachangamka. Waulize leo wengi ambao kwamba watumia uraibu aina yoyote, lengo la kutumia ule uraibu ni nini? Mawazo yao yawaambia kwamba bila ya uraibu hawawezi kukamilika, bila ya uraibu hawawezi kwenda, bila ya uraibu hawawezi kufikiria, hali ya kwamba vile vyote vinavyotumika vyakusanywa na aya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala anapotwambia wala tulqu biaidikum ila tahluka, twajiangamiza, twajiumiza, twajiharibia, hali ya kwamba hatujielewi. Na Mola Tabaraka wa Taala ametuwekea kwamba thumma latusaluna yaumaidhin anin naim, siku ya Kiyama atakwenda kutaka kujua kwako kwamba wewe umepewa akili mzuri, akili ya kufikiria, akili ya kupambanua, umeitumia namna gani akili yako? Afia ambayo kwamba wewe uko nayo ni amana uliopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Unapokuwa waiharibu afya yako, unapokuwa waichezea afya yako kwa namna hii ama namna nyingine, uelewe kwamba ile amana kati yako wewe na nafsi yako waiharibu, na Mola Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kutaka kujua kwamba wewe amana kama hii umeichunga namna gani.